Mwanamke asiyejulikana amemtelekeza mtoto katika hospitali kwa kumpatia mmoja wa wafanyakazi katika hospitali ya Rahma, Amina Masudi Ali, na kumwomba amkamatie mtoto kwa muda wakati yeye akienda kuonana na daktari, na hatimaye mwanamke huyo hakurejea tena kumchukua mtoto. Na hapa mfanyakazi huyo anasimulia kwa masikitiko tukio lilivyokuwa.
Yani kama mtu mwenye wasiwasi wasiwasi hivi. Mara kaniambia, anti, naomba unikamatie mtoto wangu. Kaambia haya, mlete. Lakini tena kitendo cha kile kwamba ameshanikabidhi yule mtoto, mimi sikumshughulikia tena, kapita njia gani wala nini. Unaona, najua kapanda ngazi kenda juu, juu ndo wanako nini wagonjwa, wanakolazwa wagonjwa. Basi nikaa na kile kitoto, nikaona nachelewa kusali, wacha nianze kumtafuta. Katoka mwenyewe, nikaenda zangu huko juu kamtafuta, sikuona ishara yoyote, ona hatokei. Sasa sikujaliwa yule kumuuliza, shona jina lake, mpaka 12:30. 12:30 kwa bahati nzuri katokezea gari, mimi nikaingia. Na kwa ule muma ulivyoniingia sikujaribu hata kumwambia mtu hata mmoja humu ndani.
KTV iliona haja ya kumtafuta waziri anayehusika na masuala ya watoto kuona naye analizungumziaje tukio hilo la kutupwa watoto ovyo.
Ninachotaka kusema, ninaomba kabisa tuendelee kushirikiana kwa wimbi hili linalokuja kwa sura nyingine sasa. Kunao watu wanaotupa watoto wakiwa wachanga mwenye vyoo. Kunao watupa watoto sehemu ambazo sifaa, wakishakufa wakishazaliwa tu au wanawanyonga. Kuna tukio mwingine alikuja akachukua mtoto akamrusha tu kwenye maji. Hawa watu tutatafuta utaratibu wa kuwafunga. Tutachukua hatua ya kuwachukulia hatua ya kiserikali. Kama nataka mlete kwa taratibu zinazofaa, na tunajua zipo taratibu.
Aidha, Castico amewataka wananchi kushirikiana na wizara kwa kutoa taarifa ya mtu ambaye alikuwa na mtoto alafu katika mazingira ya kutatanisha haonekani.
Wakiona mtu alikuwa na mtoto alafu katika mazingira yasiyoeleweka mtoto haonekani, waweze kujiuliza kama ni sheha, kama ni jirani, uliza mtoto huyu, mbona ulikuwa na mtoto, mtoto wako yuko wapi? Nadhani ipo haja tu kufikiria zaidi. Nadhani mambo ya kisaikolojia inawezekana labda ni walevi wa bangi au wavuta madawa ya kulevya, kwa sababu nao ni wimbi jingine ambalo linatusumbua.
Biasha Talib Haji ambaye ni mlezi wa watoto katika jumba la kulelea watoto yatima Mazizini anaeleza changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo wakati wa ulezi.
Tunakaa sehemu mbalimbali na usiku tunakumbana na mambo mbalimbali kama watoto wetu kama hawa waliokuwa ambao wengine ndo kwanza wanaajiriwa wanatoka kama sehemu za mbali wapi wapi, na hata sisi wenyewe tunakumbana na mambo kama hayo kutoka na usafiri usiku hatuna, inabidi tunakuja hapa. Wakati mwingine kama mwenzio kachelewa inabidi ulale.
Unadhani kipi kinasababisha wanawake kutelekeza watoto au kuwatupa? Toa maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata habari zetu.